To another story now, and over 2,000 learners at Ngea Primary School in Mai Mahiu area are yet to report to school for second term following the tragedy that hit the area, claiming more than 60 lives. Schools reporting for second term this week, but due to various reasons, including destroyed homes, the affected learners are unable to go to school. Innocent Ogaro with that story.
5 days after schools reopened, over 2,000 students from Ngenya Primary School have not reported to school due to the Mai Mahiu Dam incident, with teachers and parents attributing it to trauma and psychological distress suffered by the students.
Wangu mmoja nilimleta shule asubuhi na akaniambia nikuje niambie mwalimu, hata hakumbuki mahali alikuwa nakaa. Kwa hivyo mwalimu amkumbushe mahali alikuwa nakaa. Ukiangalia mambo kama haya, unaona akili zao bado hazijakuwa sawa.
This comes as a committee appointed to address issues facing the affected families officially began the process of purchasing textbooks and school uniforms.
Louder than that.
So far, 62 bodies have been recovered, with 30 people still missing. Over 100 families are living in two camps near Mai Mahiu town.
Hatukuwa na shule ambazo zilikuwa ziliathirika in terms of infrastructure, lakini kuna shule ambazo hapo ndio tulihamishia wapo, na ni shule ambayo ni ya Ngea Secondary, Ngea Girls na Ngea Primary. Maana tulichukua jiko la shule la msingi, hapo ndio tulikuwa tunapikia wale waathiriwa, na tukachukua ile shule ya sekondari, hapo ndio tulikuwa tumehost wale waathiriwa.
According to the school head teacher Josephat Nduru, scores of the students come from villages most affected by the Mai Mahiu incident that occurred 2 weeks ago.
Watoto wetu wameathirika sana kwa sababu wengi vitabu vyao, uniform yao, kila kitu ambacho walikuwa wamebeba, bagi ya shule, wanakuja bila. Kwa hivyo wako na shida kubwa. Wengine ukienda darasani unauliza mwanafunzi, nani anakaa hapa, anasema ni fulani yule ambaye nyumba yao ilibebwa na wazazi wao wakafa.
Naivasha County Deputy Commissioner Mutua Kisilu has appealed to donors to assist flood victims in rebuilding their homes to leave the camps where they have been sheltering for over 2 weeks.